Fashion na mitindo kila siku inakuja katika muonekano tofauti, hivyo mjasiriamali pia unatakiwa kuendana na mazingira. Unaweza fursa ya kwanza kutengeneza viatu, viatu vya kike, viatu vya ngozi vya kiume, ubunifu wa viatu vya aina nyingi nyingi. Nikiongea hivi nadhani Wamasai ndugu zangu watakuwa wanatambua sana hii fursa. Ni viatu ambavyo vya Kimasai, viatu ambavyo vimetrendi sana Tanzania yetu hii. Sasa basi, hii fursa sio kwa Wamasai tu, hata kwa mtu yeyote unaweza kuanzisha fursa kama hii. Haihitaji mtaji mkubwa sana. Kinachohitajika hapa ni ubunifu. Ukishakuwa mbunifu, basi unatengeneza viatu, unaweka lebo, una design viatu vya aina tofauti tofauti kulingana na wateja wako, kulingana na mazingira. Hii ni fursa ambayo iko nje nje, mpenzi mtazamaji. Sio lazima uwe na mtaji mkubwa sana ndio uanzishe. No, la hasha. Fuatilia utengenezaji wa viatu. Fuatilia kwa wajasiriamali wengine wanaotengeneza viatu. Jifunze kulingana na wengine wanafanya nini, wako wapi, usikae ndani. Shida hatutaki kujifunza. Shida hatutaki kubadilika. Sijui nani ametuloga wa Tanzania. Unahitaji kitu kije ndani, umekaa. Never. Jifunze kama unahitaji kutengeneza viatu kama sehemu ya fursa kwako, jifunze kwa wanaotengeneza. Na kama una mtaji, nunua vifaa alafu watafute wanaojua kutengeneza, anza nao, tengeneza nao kama mjasiriamali. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Ndugu zangu kule Wamasai, sina haja ya kuwafundisha sana juu ya hili, wanalielewa sana. Sasa ninawahitaji kuwafundisha watu wengine pia wajue kwamba hii fursa ni kubwa sana na viatu vinahitajika vingi sana. Watu wanavaa viatu kila siku, watu wanavaa fashion. Tena nikiongelea wadada, kila fashion inayokuja lazima ivae. Hiyo pia ni fursa kwako wewe mjasiriamali, kubuni tu, kaa ndani, buni. Fashion hii itatoka, hii fashion hii watu wataipokea vipi? Njoo na kitu kipya. Usisubiri mwenzako ametengeneza sendo zenye kamba na wewe sendo zenye kamba. Njoo na kitu kingine kipya cha kwako, tuone fashion yako mpya, wananchi watachukulia vipi, wataipokeaje? Basi ukikosa ubunifu hakuna utakachoweza kufanya. Kama teknolojia inakuwa, kwa nini ubunifu wa utengenezaji wa viatu usikue?